Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla huwa hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, ambao hayaenda safari ya hija Mwenyezi Mungu awainulie hatua wende, na waliokwenda Mwenyezi Mungu awatakabalie, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana na kusikizana na kuhurumiana na kuheshimiana, na wamezotengana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warudiane, walioteta Mwenyezi Mungu awapatanishe, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awajalie wakamilishe salama salimini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila wakusahau wale ambao kwamba wameitolea madarasa kama haya yakaweza kuonekana na watu kwa hichi na kile, na waliokuwa na azma pia kuzidi kulipromoti, Mwenyezi Mungu atawatimizia nia yao na atakabalie mambo yao. Darasa letu kawaida siku ya Alhamisi huwa ni mambo ya ndoa, lakini tumesimamisha kidogo, tunataka twende na hii swala ili hasa tujijue twaswali vipi. Tulielezea umuhimu wiki iliyopita Jumanne, tulielezea umuhimu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malengo na madhumuni ilikuwa twaingia katika kueleza sunna za swala. Usidharau wewe ukaona hii ni sunna ndani ya swala. Ikiwa uliifuatilia darasa ulioipita utakuwa umejua nini faida ya kuzifanya sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tutajaribu kuelezea namna madhehebu ambao kwamba wazungumzia kuhusu hizi sunna kwa maelezo tofauti tofauti. Na ningependa kugusia, pengine waweza kusema sasa kwa nini hawa watafautiane? Hawakutofautiana, ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoijalia kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni rehma kwetu sisi, kuwa kuna wakati alikiswali namna hini, kuna wakati alikiswali namna hini, na kuna wakati alikiswali namna hini, kusudi kutusaidia sisi, na akatutaka sisi tuswali kama yeye alivyotaka tulivyomuona akiswali. Sisi hatukumuona yeye, wale walomuona alhamdulillah wakatufikishia hii swala. Kwa nini basi ikiwa wao walimuona wametofautiana? Ni kwa sababu ya mimi nilikuwa kwenye swala ya dhuhuri nikaona anaswali namna hini, sikuwekwa kwenye swala ya alasiri, mwenzangu naye hakuwekwa kwenye swala ya dhuhuri akamuona yuwaswali namna hini. Mimi nikaikoti ile swala, nikaipokea ile swala kwa namna nilivyoona, lakini kwa bahati mimi alipokufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nilitoka nikaenda nchi fulani, nikawaelezea wale namna nilivyoipokea swala. Mwingine akatoka akaenda sehemu fulani akaelezea namna alivyoipokea swala, sivyo nilivyoelezea mimi. Ndipo ukaona kuna tofauti. Sikuwa mimi nampinga yule, mimi naelezea mimi nilivyoona, na yeye waelezea yeye alivyoona, na wote wana mapokezi ya uhakika. Na kwa nini basi mtume asiwe na njia moja? Kwa sababu kuna ubinadamu utakupitikia, saa ingine utalifanya hili, saa ingine utasahau kulifanya hili, au kwako wewe itakuwa rahisi kufanya namna hini, kwa mwingine itakuwa si rahisi kufanya namna hini, ili iwe sote tuko sawa katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tuelezea sunna za swala ndani ya swala. Sunna ziko aina mbili katika swala. Kuna sunna ima huwemo ndani ya swala, au kuna sunna ambazo huwa ni kabla ya swala. Na ilikuwa yatakiwa tueleze as-sunanu allati qabla as-sala, sunna kabla ya kuingia katika swala, mfano wa adhani, mfano wa kupiga mswaki na mingineo. Lakini la, sisi tumeona muhimu tuzijue zile sunna ndani ya swala.
Ili tukiswali tuangalie, je, twazileta hizi sunna? Maana huna sehemu nyingine utakazo kuzipata ila ukiwa ndani ya swala. Ikiwa hutoweza kuzifanya ndani ya swala, usitarajie utazifanya jikoni au wakati wa kulala au wakati wa kula. La, mahala pake ni ndani ya swala. Sunna za swala ima ziko sunna kaulia, sunna za maneno, au kuna sunna za vitendo. Kuna sunna za maneno na sunna za vitendo. Swala imekusanya vitu aina tatu. Kuna nguzo za maneno, kuna na nguzo za vitendo, kuna na nguzo ya moyo, nayo ni nia. Ni moja tu nguzo ya moyo. Hii haifanywi na maneno wala haifanywi na vitendo, yafanywa na moyo. Kwa hiyo swala ina vitu vitatu. Kuna vitu huwezi kuvifanya ila kwa kupitia moyo, nayo ni nia. Hii ni lazima. Kuna na vitu ni vitendo, kule kusimama, kule kurukuu, kule kuitadili, kule kusujudu, kule kukaa baina sidateni, kule kukaa katika tashahudi, ile ni vitendo. Kuna na maneno, kuna nguzo ni maneno, kule kusoma Fatiha, kule kusoma tashahudi, kule kupiga takbiratul ihrami, Allahu akbar, ya kuingilia ndani ya swala, kule kupiga salamu. Hizi ni nguzo za maneno. Lakini katika sunna hakuna sunna ya moyoni. Sunna iliyoko ya maneno na sunna iliyoko ni ya vitendo. Kuna vitendo ndani ya swala ni sunna, si lazima uzifanye. Na kuna vitendo ndani ya swala na kuna maneno ndani ya swala ni sunna uyazungumze, si lazima uyazungumze. Sunna ni kitu gani? Sunna ima ni vitendo ambazo kwamba ukizifanya utapata thawabu, lakini usipozifanya huwezi kupata madhambi. Tutakwambia tu swala yako imepungua sunna katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna sunna ambazo kwamba ukiziacha zatakiwa usujudu sida sahau kama tutakavyokuja kuelezea, na kuna sunna ukiziacha haitakiwi usujudu sida sahau, na tutakwambia sababu kwa nini ikiwa zote ni sunna, kwa nini hizi usujudu, kwa nini hizi usisujudu. Sunna, Al-Imam Abu Hanifa atuambia ma faalahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi tariqatil muwadhaba, ni jambo lolote alolifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa njia ya kuendelea, hakuwahi kuacha jambo kama hilo. Walam yatrukuha illa li'udhrin, hakuacha ila ikiwa na udhuru ndo alikiacha, lakini kawaida ilikuwa haachi. Akapiga mfano kaduai thanai, kama ile dua baada ya kufunga swala, dua baada ya kufunga swala ambao sisi twaita duaul istiftahi, yeye Abi Hanifa yuaita duau thana, kwa sababu ndani yake kuna kilma cha thana. Wa ta'awudh, na kupiga a'udhu billahi, kwamba Mtume alikuwa haachi dua thana. Dua thana ni pale baada ya kuingia kwenye swala, Allahu akbar. Kawaida yatakiwa takbiratul ihrami ivutwe, ila kwa imamu. Kwa imamu si uzuri kuivuta, kwa sababu yatakiwa maamuma wakimsikia imamu wasema Allahu akbar na wewe waseme Allahu akbar. Sasa ukiivuta sana aweza kuwa maamuma aingie ndani ya swala na wewe hujamaliza, wewe uko Allah, maamuma Allahu akbar ameshaingia, wewe yeye ameingia swala, imamu hayamaliza. Sasa ile takbira ya kwanza imamu atakaifupilize Allahu akbar, ili maamuma nao wapate kuingia haraka haraka. Lakini akiikokota Allahu akbar, maamuma karibia 100 wameingia, wewe bado imamu hata huyaingia. Sasa baada ya kupiga hii takbira kuna sunna Abi Hanifa wao waita sunnatu ata'awudh. Sunnatu ta'awudh, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa ghairuka.
Allahumma la mani'a lima ataita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Hii wanaita dua uthana, dua ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Sisi kwetu twaita dua al-istiftahi kwa sababu twasema ni ile Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Na hii ni aya katika Suratul An'am, lakini twabadilisha mwisho kwa sababu hainasibiani mwisho na mimi na wewe, kwa sababu kwenye aya mwisho wa ana awwalul muslimin. Mimi na wewe hatuwezi kunena wa ana awwalul muslimin. Waislamu wa kwanza mimi na wewe, Muislamu wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pale mwisho tu twabadilisha, na hii kwa nasi ya hadithi wa ana minal muslimin, hatusemi wa ana awwalul muslimin. Je, yafaa kubadilisha aya? Sisi hatuisomi ni kama aya, sisi twaisoma ni kama dua katika swala. Wajua aya ya Qur'ani ukiisoma kama aya hufai kuibadilisha, lakini ikiwa wewe wakoti kama maelezo tu, huelezi kama aya, waweza kuingiza na waweza kupunguza, kama wasoma ni kama maelezo. Na kiko kisa cha mwanamke aliwahi kuishi miaka 40, hakuwahi kuzungumza ila kwa kutumia Qur'ani. Huyu mwanamke miaka 40, kuanzia aliposikia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba wewe mwanadamu hutamki jambo lolote ila kuna raqib na atid, kazi yao wao ni kuandika unaoyatamka. Raqib na atid huandika kila jema na baya. Wanazuoni wamekhtalifiana, je, kuna wengine wasema kwamba kuna raqib kazi yake ni kuandika mema na atid kazi yake ni kuandika mabaya. Wengine la wasema kila mmoja katika hawa wawili jina lake aitwa raqibun atid, raqibun atid, yani wote wawili majina yao sawa sawa, raqibun atid, raqibun atid. Haya si muhimu kwa jina lake ni kadhaa ni kadhaa, lakini ni raqib na ni atid. Hawa kazi yao ni kuandika mema na mabaya. Ila swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna malaika Mwenyezi Mungu amemweka kwenye mdomo, hana kazi nyingine, kazi yake ni kuandika swala ya Mtume pekee. Mwanadamu una malaika 10 upande wa kulia, mbali wa yule wa raqib na atid, mbele na nyuma. Kuna na ambaye yuko kwenye paa la uso, kazi yake yeye, ukifanya mema hukuinua cheo, ukiwa na jeuri hukuvunda, ukifanya jeuri hukuvunda, yani hukuvunda vunda. Kuna na mmoja wawili wamewekwa kwenye macho yako, uyahifadhi macho yako. Kuna na mmoja amewekwa mbele ya mdomo wako, kazi yake hukuhifadhi na haya, kama ilikuwa kwenye hadithi, yani hukuhifadhi na nyoka. Maana yake si nyoka, kuhifadhi na mabaya, ila wewe ukimwondosha wata amemfanyia mabaya. Lakini kila mu'min, kama katika hadithi, inna likulli mu'minin asharatu amlakin, na kilma cha amlak ni jamu ya malaika. Malaika hukusanywa kwa malaika, ni jamu ya malak, na amlakun pia ni jamu ya malaika, ni malaika wingi. Mwanadamu muumini yoyote Mungu humpa malaika 10, wakawa wako na yeye mtana, usiku wakapanda, wakabadilisha shift, wakaja wengine. Sasa kuna malaika amewekwa kwenye shafataini, midomo miwili, kazi yake yeye haandiki ila wakati ukinena Allahumma salli wa sallim alayhi. Ukimswalia mtume, yeye kazi yake huandika swala ya mtume pekee. Swala ya mtume pekee imehusishwa, kuna mwenye kuiandika. Sasa utaleta dua kama hii, yani baada ya kufunga swala. Sasa kwa Abi Hanifa wao dua uthana ni kuwa mtume hakuwahi kuiacha ila kwa udhuru, kwa hiyo ni sunna baada ya kuingia kwenye swala. Na kwa wao swala kuna sunna na adabu. Kuna vitu ndani ya swala zaitwa ni sunna, kuna na vitu ndani ya swala vaitwa ni adabu ya swala. Na adabu za swala kwa wao sunna tumeshaelezea. Abi Hanifa asema sunna ni kila Jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa haliachi ila kwa udhuru ndo alikiliacha. Tukapiga mfano kama dua uthanai, a'udhu billahi kabla kusoma suratul Fatiha, kadhalika takbiratul intiqalati, zile takbira za kutaka kurukuu, sami Allahu liman hamida, takbira ta kusujudu, takbira ta kuinuka. Hizi kwake Abi Hanifa ni sunna, Mtume hakuweza kuziacha ila kwa udhuru. Kisha kuna na adabu za swala. Adabu za swala kwa Imamu Abi Hanifa ni ma faalahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marratan au marratayn wa lam yuwadhib alayhi, ni jambo alokuwa akilifanya mara moja au mara mbili, lakini hakuendelea nalo kila siku. Kaziyadati tasbihati fi rukui wa sujudi ala thalatha, ni kwamba kule kuleta tasbihi katika rukuu, subhana rabbiyal azim, wengine wamezidisha wasema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kwamba Mtume alikileta mara tatu, lakini saa nyingine alikizidisha, lakini ilikuwa si kawaida kuzidisha zaidi ya mara tatu. Lakini saa nyingine alikizidisha zaidi ya mara tatu, lakini si sana. Sasa hii Abi Hanifa asema ni adabu za swala, waweza saa nyingine na wewe ukazidisha, ila imamu huwa hafai kuzidisha kitu ila wakiwa wale maamum radhu bitatwili, maamuma wataridhika wewe urefushe. Haitakiwi imamu azidishe zaidi ya tatu tatu, takbira za kurukuu tatu, takbira za tasbihi za kurukuu tatu, subhana rabbiyal azim tatu, takbira tasbihi za kusujudu tatu, subhana rabbiyal ala, wengine wakazidisha wa bihamdihi tatu. Hufai kuzidisha ila ukijua maamuma mahsurina, kwamba hakuna wageni, ni wale wale, uko, ni mahala boarding mmejenga. Kisha radhu bitatwili, wameridhika wao wenyewe urefushe ile swala. Lakini ikiwa ni katika msikiti maturukun, msikiti uko njiani kama hapa Shibu, leo hungia huyu, kesho akaingia huyu, mtu ajua swala haichukui dakika 5. Wewe ukajiswalia wataka waendelea tu, hufai. Kama wataka kuswali kwa mizaji yako, tukua kama maelezo aliyozungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyosema, wa idha salla ahadukum binnasi falyusalli ma shaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, idha amma ahadukum, akiwa imamu mmoja wenu kuwaswalisha watu, falyukhaffif, na akhafifishe ile swala, yani aiswali kwa namna ambayo kwamba haitakuwa kuna ziada ambazo kwamba zitawakera wale wenye kumfuata. Kwa nini ya Rasulullah tukhafifishe? Angalia dini yetu ya Kiuislamu, lazima tutungane hata kwenye ibada. Mtunge mwenzako hata kwenye ibada, usiseme mimi najisikia leo ni swali ndefu. Fa inna fihim dhaifa, kuna mtu ambaye ni dhaifu, imma dhaifu kiimani au dhaifu kimwili. Usimame wewe kisimamo kirefu mpaka watu magoti ameanza kuwauma. Hii kwenye swala. Au sinaambia wewe mko kwenye maulidi au kwa nini wajisikia kuimba tu, wewe ukajiimbia tu, toa makasida na makasida mpaka wenye mikojo ikawavuka. Kwenye swala umeambia tunga watu. Kuna ibada muhimu zaidi ya swala? Hakuna. Tunga, usirefushe utakavyo wewe. Fa inna fihim dhaifa, kwa sababu katika walokufuata kuna watu ni madhaifu ya kimwili, ni madhaifu ya kiafia, walmaridha, na kuna wengine wagonjwa hawawezi kusimama muda mrefu. Wadhal haja, kuna mwingine miskini imekuja kuswali atakukimbilia shughuli, atakukimbilia gari. Wewe swala refu, mtu mpaka gari ameikosa kutoka kwenye swala hawezi, ingawa yafaa. Ukiona imamu umerefusha namna hii, tia nia kumkhalifu, endelee na swala yako ukawahi gari. Hata nakumbuka kisa kimoja, bwana mmoja alikuwa yuwasafiri, kaingia msikitini kama hapa Shibu, si Shibu, usije ukasema ni hapa Shibu, ni mfano tu nakupa. Takuwahi gari alfajiri, amekuja kuswali, imamu kasoma sura ndefu, sura ndefu. Raka ya kwanza amesoma Suratul Baqara nzima, raka pili imefungua Suratul Ali Imran nzima. Ule bwana akimaliza akaona gari wao imeshakwenda. Baada ya swala imamu akainuka akamwambia, maashara alhadirin, na waomba msamaha, hii swala itabidi muirudishe, manake mimi nimeswalisha bila udhu. Una adabu mno eh? Swala yote ndefu na kumbe hata udhu huna.
Basi ule aliokosa safari alikuja akamkaza kibao cha kisawa sawa, piga kibao. We mshenzi sana, yani umenikosesha mimi gari kumbe na swala. Ingawa nikupe ni kaida, maadamu wewe ulimfuata na hujui kama hana udhu, wewe swala yako sawa. Lao ikatokea siku hiyo imamu ameswalisha, akimaliza hana udhu, ni yeye tu arudishe swala, wewe swala yako sawa sawa. Lakini jamaa alimkaza kibao, yule bwana akaenda kwa kadhi akamshtakia. Bwana kadhi, nimekuja kushtakia huu maamuma. Nini? Mimi nimeswalisha nikimaliza amenikaza kibao bwana mbele za watu. Akamwambia ana wazimu wa kupiga kibao, wewe umeswalisha? Yani kwa ajili wewe umeswalisha tu akukaze kibao. Akamwambia sio wewe, mwapo muulize. Yule bwana akaulizwa, wewe kweli umempiga kibao huyo? Piga kofi la matavu. Akamwambia muulize sababu. Mpaka mimi ya kumpiga, kwani mimi nina wazimu nimpige tu? Akamuuliza sababu. Mimi nilikuwa nimeswalisha nikasoma swala alfajiri, nikasoma suratul Baqara raka ya kwanza na raka ya pili nikasoma suratul Al-Imran, lakini nilikuwa mmesahau sina udhu. Nikimaliza nikamwambia rudisheni. Kaambia mimi ningekuweko ningekupiga ziwili. Wewe kwanza waswalisha wakati ambao watu wataka kusafiri. Fupisha hiyo swala, msikitini uko kwenye stage. Fupisha kisha enda kuswalisha watu swala zote hizo ndefu bila ya udhu. Haifai bwana. Umeona, yatakiwa mtu akiswalisha afupilize ile swala. Hata pia nakumbuka kisa kingine, ilikuwa Ramadhani. Teja miskini imealikwa. Sema toka mtaa fulani imekuwa mtaa, imealikwa mtaa huu wetu Shibu. Sasa magharibi akaenda nitafungua mwadhini hapa, nswali kisha nikimbilie iftari. Mwenyewe memaliza kufungua mwadhini, meingia metawadha, mekuya ataka kufunga swala, watu walallalin amin. Teja ndo ataka kufunga swala, msikie imamu bismillahir rahmanir rahim Yasin wal Qur'anil hakim. Teja akipiga hesabu, mimi nitaiwahi futari nikifuata huyu na Yasini. Teja akatoka msikitini akaenda pembeni, yuwafunga swala ule imamu, innaka laminal mursalin, Allahu akbar. Ule teja lilimtoka tu, oye, hakuna mambo ya kutishiana maisha kwenye swala. Maana yeye alijua kwamba huyu atasoma Yasini atashuka nayo yote. Sasa amemwata yeye, amekwenda kufunga swala, ndo kumbe atasoma aya tatu tu. Bwana, tusishiane maisha ndani ya swala. Nataka imamu uyue mazingira. Yo umechelewa, fupiliza. Yo nafasi iko, swali swala ya yani mu'tadil, isiwe ndefu na isiwe fupi. Wa idha salla ahadukum, na mmoja wenu akiswali peke yake, faliyutawil ma shaa, arefushe atakavyo yeye, aonavyo ni sawa. Yalla twende. Ukiwa waswali peke yako swali upendavyo, lakini ukiswalisha watunge wenzako. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika rehma yake na sikitiko lake juu ya waja na haswa kwa watoto wadogo, siku moja aliswalisha akaswali haraka haraka. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona mmaliza swala haraka? Akamwambia, nimemsikia mtoto akilia nikamsikitikia mamake, najua uko ndani ya swala, msikitikia ule mtoto asiumie. Amefupiliza swala kwa kumsikitikia mtoto yualia. Imamu wetu wa leo bali atarefusha kisha akimaliza, hey, msije na watoto msikitini hapa. Haula wala quwwata. Hey, ni mtoto, mbona we huli? Azaye mpaka akalia kwamba ni mtoto, msikitikie. Kwa hiyo kwake yeye adabu Imamu Abi Hanifa ni kila jambo ambalo kwamba mtume alilifanya, lakini alikuwa hana kudumu nalo, hafuzi nalo. Wa ziyadatu ala alqiraati almasnuna, na kuzidisha zaidi ya kile kisomo kilosuniwa. Katika swala kuna visomo vimesuniwa. Swala ya dhuhuri yatakiwa usome namna gani? Manake katika swala nikupe kaida. Katika swala ndefu ni swala ya alfajiri na ya dhuhuri. Hizi ndio ndefu. Haswa dhuhuri ndio ndefu zaidi. Utauliza ustadhi, mbona wewe yako si ndefu hapa? Huwatunga nyinyi wafanyikazi, siku ya pili si tajira kwambia hakuna tena swali hapa hapa. Lakini angalia nikupe urefu wa swala ya dhuhuri.
Haswa kwa yule aliyowahi kwenda Madina. Watu kulikuwa Mtume akiswali, mtu akitoka akenda Baqii. Baqii kama hapa utoke wende Aswani hoteli, ndio sehemu ya kukidhi haja, wende ukidhi haja utawadhe na urudi msikitini, na Mtume bado uko kwenye raka ya kwanza. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa watu hawana shughuli, haswa wakati wa dhuhuri, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikila kisha ndio wakiswali ya dhuhuri. Kile chakula cha mtana kilikuwa kabla ya swala kukiliwa, kisha ndio kukiswaliwa baada ya swala. Kila mmoja henda tuksir ala gauli al-arab, kila mmoja kenda kilala. Usione watu alamu wapenda kulala, ile nkaida si Waarabu ile nkaida ile wameirithi. Zamani alikuwa hakuna fanya kazi saa 8, siku hizi tondoki watu si saa 8 tu na usiku. Waja'alna al-laila libasa, siku hizi hata usiku pia waja'alna al-laila maasha, hufanya mtana hufanya usiku, ndo ukipita saa ingine ukaangalia wale walinzi wote wamelala. Nini? Mtana alikuwa kazini hakulala, na usiku labidi lazima alale. Kwa hiyo walikuwa saa 8 huipumzisha, lakini na usiku walikiinuka kufanya taa. Sasa ile saa 8 ngawa wakipumzisha. Sasa kuna kisomo ambacho kwamba kimewekwa ni sunna. Ziada ya hichi kisomo ndio anena Abi Hanifa kwake yeye ni adabu za swala. Na sunna na adabu kwa Abi Hanifa ni tini ya daraja ya wajib. Kwa Abi Hanifa, al-Imamu Abi Hanifa kwake kuna kitu chaitwa fardh na kuna kitu chaitwa wajib. Yani kuna kitu ni wajib, kuna na kitu ni fardh. Fardhi ni kitu ambacho kwamba kimethubutu kwa dalili qat'i, qat'i thubuti, qat'i dalala, yani kwa hadithi ambazo ni mutawatir au ni aya ya Qur'ani. Hichi huwa ndio kitu ni kwake yeye ni fardhi, huwezi kukiata. Alafu wana taarifa wao wanasema kuna na vitu ambavyo kwamba ni wajib, ni kitu ambacho kwamba kimethubutu bidhanniyati dalala, dhanniyatu thubuti, dhanniyatu dalala, kwa hadithi ahad. Hadithi ahadi ni hadithi ambazo kwamba hazikufika daraja ya mutawatir. Na ukitaka masala kama haya, mimi nimeelezea katika nini hadithi sahihi, angalia kwenye YouTube utaipata ni nini maana ukisikia hadithi hii ni sahihi na hadithi hii si sahihi, nimeelezea. Sasa fardhi kwake yeye ni daraja ya juu, ni kitu ambacho kwamba huwezi, haifai kukiata. Wajib ni kitu ambacho kwamba yafaa, lau ukiacha ndani ya swala, swala itakuwa imesihi. Na ni sunna kwa mwenye kuacha wajib asujudu sijda sahau kwa Abi Hanifa. Sisi tutakuja kuelezea kisha kwa madhhabu ya Imam Shafi. Kwa hiyo wajib ni daraja ambayo kwamba iko juu kushinda sunna, kushinda adabu, na ni daraja iko chini kushinda fardh. Kwa Imam Malik yeye asema lisalati arbaa asharata sunna, swala ina takriban sunna 14, wa 48 adaban, na adabu 48. Lakini sasa sunna ni nini kwa wao? Asema sunna ma talabahu shar'u wa akkada amrahu wa adhama qadrahu wa adhharahu fil jamaa, ni kila jambo ambalo kwamba sharia limetaka tufanye na likalihimiza, jamanini fanyeni jambo fulani, na likatukuza kwamba mwenye kufanya jambo hili thawabu zake ni kadhaa. Wa adhharahu fil jamaa, na likalidhihirisha lile jambo kwa jamaa kwamba mfanyeni jambo fulani ni muhimu, ni uzuri. Wa yuthabu fa'iluhu, na hupewa thawabu mwenye kulifanya jambo kama lile. Lakini wala yuaqabu tarikuhu, hapati madhambi mwenye kuliata jambo kama lile. Mfano wake kalwitri, kama kuswali witri ndio mfano wa jambo ambalo kwamba ni sunna kwa Imamu Malik. Sharia imetukokoteza, sharia imetuhimiza, sharia limedhihirisha kwa jamaa, inna Allaha witrun yuhibbul witra faautiru ya ahla alqur'ani. Mwenyezi Mungu Ni mmoja, apenda watu waswali witri. Sio nene apenda kimoya ukaambiwa apenda mke, hata mke ona Mwenyezi Mungu yuhibbul witra, apenda mke mmoja tu. Apenda tuswali witri, si maana yake apenda kitu kimoja. Wanawake wakaya kutuambia inna Allaha witrun yuhibbul witra, mke Mungu ni mmoja na apenda hata ukioa uoe mke mmoja. Yuhibbul witra, yani apenda tuswali witri. Mwenyezi Mungu apenda tuswali witri. Fa autiru, swalini witri, ya ahla alquran, e watu wa Qurani. Kwa hiyo witri kwa Imam Malik ni sunna, madhehebu yote witri ni sunna, ila kwa Abi Hanifa wao ni wajib peke yao, wao kwao ni wajib, lazima mtu aswali witri. Wa salatul idaini, na swala ya idi mbili kwa Abi Hanifa kwao swala ya idaini ni sunna. Kisha kwa Imam Malik ni sunna swala ya witri na swala ya idi mbili ni sunna. Manake lao ukiata huna madhambi, lakini ni jambo ambalo kwamba sharia limelikokoteza, sharia limeonesha umuhimu wake, sharia limedhihirisha kwa watu. Kisha kwa Imam Malik kuna kitu chaitwa mandub. Mandubi ni kama sunna, lakini wana tofauti ya kuwa hili jambo ni sunna na hili jambo ni mandub. Ama sisi madhhabu ya Imam Shafi, sunna, mandub, mustahab, almuraghabu fihi, haya yote ni maneno maana yake ni moja. Maana yake ni kama tutakavyokuelezea tukifika katika madhhab ya Imamu Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Mandubi kwa wao ni jambo ambalo kwamba sharia limetutaka tulifanye, lakini halikutuhimiza kama namna ilivyotuhimiza kuswali witri, kama namna ilivyotuhimiza tuswali swala ya Idi. Wa khaffafa amrahu, na ikakhafifisha lile jambo lake, sio kulidhihirisha na kulikokoteza na kulihimiza. Wa yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, na hupewa thawabu mwenye kulifanya, lakini hana makosa asolifanya, ni thawabu atapata kwa kulifanya. Mfano wake kama kuswali raka nne kabla ya dhuhuri, yani qabliyatu dhuhur. Swala ya dhuhuri ina kablia, swala zote zina kablia, ila baadia swala mbili tu ndo hazina baadia. Swala zote zinazo kablia, swala mbili tu hazina baadia, swala ya alfajiri na swala ya alasiri peke yake ndo hazina baadia. Lakini katika hizi nilokuambia swala ambazo kwamba zina kablia zote, kuna ambazo kablia zenyewe zimehimizwa sana na sharia. Kwa maana Mtume alikuwa hawati, mathalan raka mbili kabla ya subuhi, Mtume alikuwa hawati, sawa akiwa mjini, sawa akiwa safarini, raka mbili kabla ya swala ya asubuhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Yani mtu kuswali raka mbili kabla hajaswali swala alfajiri ni bora kwake yeye kuliko kuimiliki dunia na ziliomo ndani ya dunia, na haiwezekani. Yani yule alomiliki akawahi kuswali raka mbili tu kabla alfajiri, basi huyu na yule atakaye kuimiliki dunia na ziliomo ndani ya dunia hawezi kumfikia thawabu ya yule aloswali zile raka mbili tu kabla alfajiri. Na hapa nikupe faida, ni faida, si hadithi, ni faida, ni tajriba, ni jambo limejaribiwa. Ukilitaka litukue, usipolitaka ni atia. Sio ukaniuliza hadithi gani? La, ni sunna katika raka hizi mbili kabla ya alfajiri, raka mbili kabla ya alfajiri ni sunna kusoma raka ya kwanza. Maana nikikwambia sunna kwamba Mtume alikifanya mwanzo na kuelezea sunna. Raka ya kwanza usome suratul Fatiha, ukimaliza usome qul ya ayyuhal kafirun. Raka pili usome suratul Fatiha, ukimaliza usome qul huwallahu, ni sunna. Lakini kuna tajriba imefanywa na baadhi ya wanazuoni wakaona natija yake ni ipi? Ni kwamba kabla huja raka kwanza, baada ya kusoma suratul Fatiha, kabla hujasoma qul ya ayyuhal kafirun usome alam nashrah. Maana yake usome alhamdu, ukimaliza soma alam nashrah, kisha soma qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili Baada ya kusoma suratul Fatiha, kabla hujasoma qul huwallahu, soma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Wakatwambia man qaraa alam alam, yani alam nashrah na alam tara katika raka mbili za alfajiri, lam yusibhu alam, hushikwi na kitwa, hushikwi na appendix, hushikwi na tumbo, hushikwi, yani hupatikani na maumivu siku hiyo. Na mimi nakumbuka kuna mtu hapa hapa Mombasa, kwa ndiye alipowahi kuisikia hii, aliniambia mimi nilikuwa nina kitwa cha kila siku, alhamdulillah kimeondoka. Yani yeye akiswali ile raka mbili za alfajiri, baada ya kusoma suratul Fatiha, kabla hajasoma qul ya ayyuhal kafirun, si ndio sunna? Ndio ilo thubutu kwa Mtume. Mwanzo husoma alam nashrah, kisha na, yani alam nashrah na qul ya ayyuhal kafirun raka kwanza, raka pili alam tara baada ya suratul Fatiha, alam tara na qul huwallahu ahad. Bas man qaraa alam alam lam yusibhu alam, anayesoma alam tara alam nashrah raka kwanza na alam tara raka pili, lam yusibhu alam, hapatikani na maumivu insha Allahu taala. Hii ni tajriba, wataka itukue, hutaki niatia. Sinaambie bwana nipe hadithi nipe aya, sina hadithi hata dhaifu sina. Wataka fanya, hutaki niatia. Kwa hiyo kwa Imam Malik hizi raka nne kabla ya swala ya dhuhuri kwake yeye ni mandub, ni maana kwamba Mtume swalla sallam alikifanya, saa ingine alikiziswali, saa ingine alikuwa haziswali. Ingawa nitakuja kuelezea kwetu sisi madhhabu ya Imam Shafi hizi si mandub, ni sunna muakkada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi raka nne kabla ya dhuhuri alikiziswali aina mbili. Kwa ufupi alikiswali aina tatu. Sikiza vizuri, aina ngapi hizi raka nne kabla ya dhuhuri? Saa ingine alikiswali raka nne kwa mpigo kwa tashahudi moja. Ni vipi kwa mpigo? Yani alikiswali raka kwanza, raka pili haketi tahiyatu, yuainuka moja kwa moja. Baada ya raka pili, sio ataka ukae, hakai Mtume, alikiinuka moja kwa moja. Raka tatu, raka nne ndo akiketi tashahud, akipiga salamu. Hii ni namna ya kwanza. Namna ya pili, alikiswali raka nne kama iswaliwavyo adhuhuri. Adhuhuri utaswali vipi? Raka pili utakaa tashahudi na raka ya nne utakaa tashahudi. Tumefahamu ya pili, tofauti ya pili na ya kwanza. Namna ya tatu, alikiswali raka mbili mbili, akiswali mwanzo mbili, akipiga salamu, kisha akiinuka tena akiswali mbili, akipiga salamu. Kwa hiyo wewe waweza leo swali design nini, kesho swali design nini, kesho, ili upate namna yote alikifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zote zimethubutu. Tumefahamu hapa vizuri. Swala za usiku tu ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema salatu laili mathna mathna, swala za usiku ndo ni uzuri swali raka mbili mbili, usiziungamanishe. Lakini swala za mtana waweza kuswali raka nne kwa mpigo, waweza, kwa sababu hadithi sahihi Mtume atuambia salatu laili mathna mathna, swala za usiku ni raka mbili mbili, yani ataka kila raka mbili upige salamu, kila raka mbili. Lakini swala ya usiku waweza kuswali mathalan, kuna zile raka nne kabla ya alasiri, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'an, Mungu amrahamu mtu aloswali raka nne kabla ya alasiri. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili asema man salla arba'an qabla al-asri harrama Allahu sha'rahu wa basharahu minan nar, mwenye kuswali raka nne kabla ya alasiri Mwenyezi Mungu atauharamisha nyele zake na mwili wake usiingie motoni. Hii ni faida ya hizi kablia. Umeona mtu kwambia hizi kablia tu, la, kablia zina natija. Sasa hizi raka nne kabla ya dhuhuri kwa Abi Hanifa ni mandub, ni maana yeye aelezea taarifa yake kwamba Mtume swalla sallam siku nyingine alikiswali, siku nyingine alikuwa haswali. Wayasjudu sujuda sahwi, na Abi Hanifa asema atasujudu sida sahau li thamaniyatin mina sunan, sunna nane. Kwa Imam Malik sunna nane ndio yote sujudu sida sahau, kwa kuwata sura, kwa kutojihirisha mahala pake. Umeona, nimewaambia na nalikariri jamanini, Lao mtu ataswalisha swala magharibi bila ya kutoa sauti, swala itasihi. Lao mtu ataswalisha swala ya magharibi, swala ya isha, swala ya alfajiri bila ya kutoa sauti, swala itasihi. Ni sunna kwa Imam Malik ya sujudu sijda sahau. Lao mtu ataswalia dhuhuri, lao mtu ataswalia alasiri kwa kutoa sauti. Leo siku hiyo mmekuwa hapa, imamu alasiri, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, msinene imamu umevuta bangi. Alasiri, adhuhuri, imamu usoma kwa sauti, usiwe na haja kunena imamu, mimi simfuati leo, imamu haziko, ana malaria, nga salama nga umnene ana malaria. Wengine watamwambia hayo, imamu leo amevuta bangi. Yani mwambie amepandwa na la swali haina neno, kwa sababu kule kusoma kwa siri wakati wa swala ya siri ni sunna, na kule kusoma kwa dhahiri wakati wa swala ya dhahiri ni sunna. Na mtu alao akafanya kinyume kusudi, mwenyewe ametamani tu leo ni kusudi, lao imamu akasema leo tutaswalisha dhuhuri kwa sauti, namwambia haifai, ala, tutamwambia amekhalifu sunna. Na ikiwa umekhalifu sunna, ni sunna kwa Imam Malik baada yake usujudu sijda ya sahau. Kwetu si sunna, tutakuja kukuelezea. Kadhalika al-israru, kama nilivyoelezea, mahala pasiri adhuhuri, mahala pasiri alasiri, wewe ukasoma kwa sauti, ni sunna kwa Imam Malik usujudu sijda sahau. Wa takbir, na kuwata takbira. Wewe ulikuwa wataka ukirukuu Allahu akbar, ukenda bila chochote, kimya kimya, manake ukaswali kimya kimya, hukunena lolote, hakuna Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, hakuna. Ni sunna kwa Imam Malik usujudu sijda sahau. Watahmidi, na kuleta ile rabbana lakal hamdu, ukiata ni sunna. Watashahudani, na kuata tahiyatu mbili. Waljulusu lahuma, kuna kuleta tashahudi na kuna kukaa kwa ajili ya tashahudi. Lao mtu akakaa tashahudi asisome tashahudi, tumwambia ni sunna kwa Imam Malik afanye nini? Asujudu sijda sawa, kwa sababu amekaa lakini hakusoma tashahudi. Lao mtu akasoma tashahudi bila ya kukaa, akaisoma kwa kusimama, tutamwambia umesoma tashahudi lakini umeacha kikao chake, ni sunna sujudu sijda sahau. Sasa tuingia kwetu sasa kwa al-Imam Ash-Shafi'i. Al-Imam Shafi'i sunna za swala kwake yeye ni sampuli mbili, sunanun wa ab'adhun. Kuna vitu ambavyo kwamba vaitwa ni sunna, kuna na zitu zaitwa ab'adhu sala, na kuna vitu ambavyo kwamba vaitwa hayatu sala. Haya yatakuya baadaye. Hay'a ni pambo, pambo tu ndo zile adabu kwa Abi Hanifa. Sunna kwake yeye al-ab'adhu, kwanza ni ab'adh, manake ab'adh zina nguvu kushinda sunna. Nini maana ab'adh? Ab'adh ni zile ambazo kwamba ukiziacha yatakiwa baada yake usujudu sijda sahau. Nayo ni kama kuacha tashahudi ya kwanza. Swala yoyote yenye na rakaa zaidi ya mbili, swala yoyote yenye rakaa zaidi ya mbili yatakiwa vikao viwili. Swala yoyote yenye rakaa zaidi ya mbili yatakiwa iwe na vikao tashahudi mbili. Kuna tashahudi ya kwanza na tashahudi ya mwisho. Tashahudi ya kwanza kwa madhehebu ya Imam Shafi'i ni ab'adh, yani ni zaidi ya sunna. Nini maana ya ab'adh? Ni maana lau ukiiacha ni sunna usujudu sijda sahau. Lakini hapa nielezee masala. Katika kuiacha hii sunna kuna kuacha kwa kukusudia, haswa sitaki kuketi, sawa? Ukiwa umeacha kwa ajili ya hutaki kukaa, tufahamu vizuri vizuri vizuri, kuna kuacha mimi sitaki, kuna kuacha kuwa wewe umesahau. Kuna tofauti hapo. Ukiacha wewe hutaki, ukiacha wewe hutaki, Ukikumbuka ukiamua wakati wowote kabla ya kusimama hufai kurudi. Tumefahamu? Wewe si umesujudu sijida ya pili ya rakaa ya pili, si ndio? Rakaa ni tatu au ni nne. Ukitoka kwenye sijida ya pili ulikuwa unatakiwa ufanye nini? Ukae tashahudi. Muko na mimi? Wewe ukitoka kwenye ile sijida, lengo lako mimi sitaki kuketi tashahudi, utafanya nini? Kiwa hutaki utainuka. Kule kuinuka kuna stage ambayo kwamba wewe waambiwa wainuka. Kuna na stage waambiwa wewe umesimama. Ukishakufika kwenye stage hii ambayo kwamba utaitwa wewe umefanya nini? Umesimama. Kwa namna yoyote ilikuwa hufai tena kurudi. Mimi nakwambia stage ambayo kwamba umefikia hujasimama, stage ziko mbili. Kuna stage wewe utaambiwa, tukiuliza huyu yuko karibu na kurukuu au yuko karibu na kusujudu, manake yuko stage gani katika hizi stage mbili? Manake sehemu ni tatu: kisimamo, rukuu, sijida. Wewe uko karibu na wapi? Sema yeye uko karibu na kurukuu. Usema yeye uko karibu na kisimamo, maana ashatoka kwenye stage ya kurukuu, si ndio? Si utatoka kwenye stage ya sijida? Ukitoka stage ya sijida utapita stage gani? Ya rukuu, si ndio? Atoka kwenye stage ya sijida huipita stage ya kurukuu, si ndio? Twasema huyu ambaye kwamba yeye amekusudia kufanya nini? Hataki kukaa stage yoyote, hufai kurudi. Ukirudi swala imetanguka. Tumefahamu kwa yule ambaye kwamba yeye alikuwa lengo lake asikae. Haya, huyu ambaye kwamba yeye miskini ameinuka hakujua kwamba yeye ilikuwa atakiwa afanye nini? Akae. Ni raka ya pili yatakiwa ukae kitako tashahudi ya kwanza. Sasa huyu akiinuka kuna stage mbili. Kuna stage tukimuuliza ulikumbuka wakati gani? Nilikumbuka bado mimi niko karibu na kurukuu. Manake hajaipita stage ya kufanya nini? Ya kurukuu. Tumwambia ni sunna urudi na si sunna usujudu sijda sahau, kwa sababu wewe uko kwenye sijda uko karibu zaidi kuliko kwenye kisimamo. Wewe umeata kukaa kwa ajili uenda kusimama, lakini bado wewe uko karibu na sijda. Stage ya pili amepita rukuu. Ameipita rukuu, yuko karibu na stage gani? Kisimamo. Tutamwambia ni sunna urudi na ni sunna baada yake ufanye nini? Usujudu sijda sahau. Ni sunna urudi, yani urudi ukae tashahudi, na ni sunna baada yake kabla hujapiga salamu ufanye nini? Usujudu sijda mbili za sahau. Sasa yeye amesahau kama ni kukaa tashahudi raka ya kwanza, ameinuka moja kwa moja. Akishtuka, umekumbuka wapi? Asema mimi nikikumbuka nimekumbuka na mimi tayari nimefanya nini? Nishasimama. Nimekumbuka tayari mimi nishafanya nini? Nishasimama. Twamwambia hufai kurudi, na ukirudi na wewe wajua kuwa hufai kurudi, swala yako imebatilika. Kwa nini hafai kurudi? Kwa sababu tashahudi ya kwanza ni sunna na kusimama katika swala ni nini? Ni faradhi, na haifai kuacha faradhi kwa ajili ya nini? Ya sunna. Jamanini, nafahamika hapa vizuri? Narudia tena. Mtu ilikuwa yeye amesujudu sijida ya rakaa ya pili, ilikuwa akiinuka atakiwa aketi nini? Tashahud, aketi ile tahiyatu ya kwanza. Tahiyatu ya kwanza ni sunna. Tahiyatu ya kwanza ni sunna. Alipoinuka yeye kwa ajili amesahau, aweza kukumbuka moja katika hizi stage nitakazokuzielezea. Stage ya kwanza amekumbuka hajafika katika sehemu ya kurukuu. Ah, nimekumbuka. Usiseme ah, nimeata tashahudi, hautaibatilisha swala yako. Yani yeye amekumbuka. Umekumbuka ukiwa wapi? Asema sijafika kwenye rukuu. Tutakwambia ni sunna urudi na si sunna usujudu sijda sahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu anta ila sujudi aqrab, wewe mahala pa kikao kile cha sijda au kwa kikao kile cha tashahudi uko karibu zaidi. Tumefahamu hii?
Ya pili, ashapita steji ya kurukuu. Ile steji ya kurukuu ashaipita, kwa hiyo yeye yuko kwenye steji karibu ya nini? Ya kusimama. Tutamwambia ukikumbuka kwenye steji hiyo ni sunna urudi ukae, na ni sunna kabla ya salamu kufanya nini? Kusujudu sijda mbili ya sahau. Aina ya tatu, amekumbuka tayari yeye ashasimama. Ashasimama, ashalingana. Tukisema kusimama maana yake ni kufanya nini? Ashalingana. Twamwambia haifai kurudi. Na lao ukarudi na wewe wajua kuwa haifai kurudi, swala yako imebatilika. Lakini lao akarudi bila ya kujua kwamba ilikuwa haifai kurudi, miskini tutamsamehe. Lakini lao akakumbuka kwamba mimi narudi na mimi sitakiwi kurudi, pale pale tumwambia wata kikao, rudi kusimama. Kwa nini tukamwambia hufai kwenda kusujudu, kwenda kukaa tashahudi? Kwa sababu wewe ushasimama, na kusimama kwenye swala ni lazima, na kukaa tashahudi ya kwanza ni sunna, na haifai kuwata faradhi kwa ajili ya sunna. Kwa hiyo tumefahamu sababu ya kwanza ya sijida ya sahau ni kuwata tashahudi ya kwanza. Tumefahamu vizuri hapa, na tumeifahamu namna gani hii tashahudi ya kwanza ukiiacha ni sehemu gani waweza kukumbuka. Ya pili ni kuwata kunuti. Kunuti katika madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi'i peke yake ni sunna katika kila swala ya alfajiri baada ya rukuu ya rakaa ya pili. Madhehebu ya Imam Shafi'i peke yake. Madhehebu ya Abu Hanifa kwake yeye si sunna kunuti katika swala ya alfajiri. Madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal si sunna kwake yeye. Madhehebu ya Imam Maliki si sunna, wao ni sunna katika witri. Witri sawa ya Ramadhani au witri ya kawaida, haswa kwa Abi Hanifa. Sisi kwetu madhhabu Imam Shafi ni sunna, jamani, ni tufahamu ni sunna, si lazima, lakini ni sunna. Na kuna wengine hukwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta dua wakati kulipokuwa na haja. Sijui tena tungoje wakati gani ambao tunahitaji dua kama wakati huu tulionao. Kila mmoja ashtakia, kila mmoja ashtakia. Uzuri ni mmoja, hakuna madhehebu yanaosema lau ukaleta kunuti katika swala ya alfajiri swala yako imebatilika. Hakuna, hakuna madhehebu yanaosema. Iliyoko ni tofauti, ni sunna au si sunna, hapo ni tofauti, wametofautiana. Lakini hakuna madhehebu yoyote yanaohesabika ni madhehebu yanaozingatiwa kisharia, wana dalili na hoja za kimsingi, wanaosema yoyote atakayeleta kunuti swala yake imetanguka. Ni baina ya kusema ni sunna au si sunna, lakini hakuna anayesema lau ukileta kunuti swala yako haikusihi. Hakuna. Na ni dua. Kunut ni neno la Kiarabu lilokusanya maana ya vitu viwili, athana wa dua, umsifu Mwenyezi Mungu na uombe. Lau ukisema Allahumma rahamni ya Rahim, umemuomba na umemsifu. Lakini lau utasema Allahumma rahamni, e Mungu ni rehemu, e Mungu nipe, e Mungu niondoshe, e Mungu nisahilishie, e Mungu wa sallallahu alaihi wasallam, tutakwambia bado haiyawa kunuti, sababu hujamsifu Mungu. Ni lazima umuombe na umsifu. Ikusanye vitu vingapi? Viwili. Haitwi kunuti mpaka iwe imekusanya sifa za kumsifu Mwenyezi Mungu na kumuomba. Umsifu, na Mwenyezi Mungu apenda kusifiwa, apenda. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, kulikuwa kuna mwenzake yuwaswali, akamwambia lau akamsifu Mwenyezi Mungu kisha akaniswalia na mimi, la wajabat, yani dua yake italazimiwa Mwenyezi Mungu amjibu. Yule sahaba asifanye wivu wala asifanye kijito, akamwambia afanye vipi? Akamwambia mwambie amsifu Mwenyezi Mungu na aniswalie mimi. Yule sahaba akaenda akamwambia khatim, akamwambia nini maana khatim? Msifu Mwenyezi Mungu na umswalie Mtume. Na ndio kaona ni uzuri kabla hujaomba lile ombi lako mwanzo useme msali pale, ukaona sasa alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa li'azimi sultanik. Twamsifu Mwenyezi Mungu kisha ndio uombe, ni uzuri. Ila mahala ambako kumeekwa ni namna hiyo tu, Kuomba peke yake kwamba Mtume aliomba tu mahala hapo, utaomba vile vile, lakini mara nyingi yatakiwa mwanzo msifu Mwenyezi Mungu kisha ndio uombe. Sasa kwenye kunuti kwa madhhabu ya Imam Shafi'i kwenye swala ya alfajiri, ukiata hukumu yake kama kuata tashahudi, na masala yake ni vile vile kama tulivyoelezea katika sijida, lakini nikuelezee sasa. Stage bado ni zile zile tatu. Kunuti kawaida utaileta ikiwa wewe umefanya nini? Umesimama. Sami Allahu liman hamidah. Umesimama wewe sasa. Hapa ndipo mahala pa kunuti. Mwanzo utaleta rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu. Riwaya zote zimethubutu. Ahlu thanai wal majd au rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Na katika ajabu ni kwa neno hili hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, hakulisema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lilisemwa na mtu kando. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza kuswali akauliza, manil qa'il kadha, nani alosema maneno fulani? Manake ye hakuwafundisha semeni hivi, amesikia mtu yuwasema ambavyo kwamba bado hajawafundisha. Kuna mbadui. Mbadui ni watu wanaoishi katika ariafu, majangwani, yani watu wanaoishi nje ya miji. Watu wanaoishi nje ya mji wamechangia nisba ya 70 katika hii dini, katika masala muhimu muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwapa jura, hawana uoga. Watu wa mijini mijini kila mimi naona haya, mi hivi. Lakini watu wale waishio nje huwa haoni haya. Akiweza kumuuliza suala Mtume swalla sallam, masahaba wote wakalifurahia, wote walikuwa waogopa kuuliza suala kama lile. Aweza kufanya jambo lolote, wana shajaa, ushujaa ni mwingi kushinda wale watu waishio mijini mijini. Mtu ishi na hayawani atakuwaje asiwe na shujaa? Tumezoea kuona simba, tumezoea kuona nyoka. Huyu wetu wa mjini akiona mnyama mbaya ukamwona ametoka mbio, kuna nini? Kwambia panya. Haya, kutoka mbio na panya, kitoka nyoka wewe atazimia. Sasa Mtume akauliza sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nani anaosema maneno kama haya? Yule mbadui akasema ni mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laqad raaitu bid'atan wa sab'una malakan yabtadiruna ayyan yaktubuha, nimeona zaidi ya malaika 70, kila mmoja anapigania yeye ndo aandike thawabu za neno kama hili. Likapitishwa na alolisema si Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu mbadui miskini atoka mashambani, atoka mashambani, lakini aliona kwamba mimi ni muhimidi Mwenyezi Mungu kwa himdi kama hini, rabbana lakal hamdu. Mtume akamwambia, hey, bid'a hiyo unaleta, hey. Mimi sijasema, mimi sijakufundisha. Na hadithi sahihi. Wajua mabadui wana hata kuna kisa ambacho kwamba chaelezewa kwamba mbadui siku moja alikuta watu uswalia janaiza. Hajui miskini kuswali janaiza. Uliza nini? Ambia swala ya janaiza. Swala ya janaiza nini? Swala ya kumwombea maiti. Badui akaingia naye kuswali, usikia Allahu Akbar naye Allahu Akbar. Yeye ameshaambiwa kwamba hii swala ni swala ya kuombea nini? Swala ya kuombea maiti. Watu huomba ile dua iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Badui alimwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, ya Rabbi, huyu alokufa leo ni mgeni wako. Ingekuwa huyu ni mgeni wangu, similiki kitu ila ni huyu ngamia, ningemtindia kwa kumtukuza, kwa kumkirimu huyu mgeni. Lakini amekuja kwako, sijui utamkirimu vipi. Basi hiyo ndo dua aliomba mbadui ndani ya swala ya janaiza. Haisi kuombwa nne, lakini aliomba kwa dhati. Yule mtoto wa yule maiti usiku akamuota babake kwenye hali nzuri, akamwambia baba, umeipata hali hii umeipata kwa ibada gani ulioifanya ile kwa nzuri? Asema kwa dua ya mbadui. Kuna dua ya mbadui ndio iliyokuja ikaniokoa mimi. Mwenyezi Mungu akasema, huyu mja wangu kama ameni challenge mimi, mimi ningekuwa mimi ningemtukuza nikampa kile kizuri nilonacho, naye ni ngamia, mali yangu yote ningemtindia yeye kwa sababu ni mgeni wangu mimi. Sasa huyu ni mgeni wako, wewe utamkirimu vipi? Na mimi kwa ukarimu wangu ukamtia peponi. Lakini mbadui aliomba kwa ikhlas.
Ule bwana ikawa hajui ni dua gani, akamtafuta ule mbadui aliyokuja, akaulizia, akamwambia kuna bwana mmoja huja sengine mjini. Akaenda akamuulizia, bwana wewe ulikuwa uliwahi kuja kuswali swala janaiza siku moja? Swala janaiza, swala janaiza nini? Swala ya maiti. Uliomba dua gani? Akamwambia mimi hata sijui dua. Ulisema maneno gani? Mimi nilisema tu nikamwambia, Mwenyezi Mungu, huyu ingekuwa ni mgeni wangu, basi mimi sina ukarimu ungeweza kumfanyia ila ni huyu ngamia, na ndio ninachomiliki, ningempa yeye, ningemtindia yeye tu leo kwa kumkirimu kwamba amekuja kwangu. Lakini amekuja kwako na wewe ni mkarimu zaidi yangu mimi, sijui utamkirimu vipi. Basi sema hiyo dua yako ndio ilomfanya mzee wangu akirimiwa na Mwenyezi Mungu. Sijakwambia ukaenda kwenye swala janaiza useme soma dua ile ya Mtume swalla sallam, lakini nakuelezea ni namna gani bali kwa hakuna uoga uoga kwa wao. Kwa hiyo ukiacha hii kunuti, na sisi kunuti, kuna kunuti ambayo kwamba ni warida, imethubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Sayyidina Al-Hasan, nayo ni ile Allahumma hdina fi man had. Asli ya hadithi ni Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait. Hii ndiyo nasi ya hadithi. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Hii ndiyo nasi ya hadithi. Na wanazuoni watuambia ni uzuri ukiomba dua ambayo kwamba ina nasi, usizidishe usipunguze. Si uzuri, si uzuri. Sijasema ni haramu. Mathalan utasikia mtu sengine akiomba rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana. Ete vile vile, kwani mwenye Mwenyezi Mungu alivyoieta ile dua hakujua kuna na ya maulana? Lete vile vile watub alaina innaka antat tawwab, usituzidishie watub alaina ya maulana ya rahmana ya rahim. Sijasema ni makosa, wasema taaduban wa taasiyan binafsi, kufanya adabu na kufuata vile nasi ilivyokuja. Omba vile vile, soma vile vile ilivyothibiti. Kwa hiyo utaona kuna watu wengine katika hii dua ya kunuti utasikia Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana alkhaira. Hii khairi iyate kwako, tuatie ile ile ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua zaidi, angemwambia, angesema wabarik lana alkhaira waqina wasrif anna. Hakuna wasrif anna, waqina sharra ma qadait. Ukituletea tuletee binafsi, ni uzuri zaidi, na kutunga adabu ya matamshi yaliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Narudia tena, sijasema ni haramu, sijasema utapata madhambi, sijasema ni makosa, lakini nasema ni uzuri. Dua yoyote ikiwa imethubutu kwa nasi ya Qur'ani au nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaribu ushike vile vile ilivyokuja, vile vile, usiongeze chako, usipunguze kilioko, usiongeze kisoweko. Na katika jambo ambalo kwamba hufanyika na sijui limethubutu wapi, ni kuwa tukiisoma sisi Shawafii hii dua ya kunuti, maanake siku hizi wengi hawaijui, kwa sababu wengi siku hizi hatutaki tena dua. Dua ndio imekuwa mitihani kwetu sisi, na Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, qul, nena we Muhammad, ma ya'ba'u bikum rabbi, Mungu hajali kuweza kuangamiza nyinyi, lakini lipi limfanyalo? Laula duaukum, lao si hizo dua muombazo, wallahi Mungu hajali, ngamizilia mbali, lakini laula duaukum, lao si hizo dua muombazo. Na leo mitihani mikubwa tupigwao sisi ni kuepushwa na dua, ni kukatishwa na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu wewe uketi wewe ukipinga dua tu, dua haifai. Sasa tufanye nini? Tutukanane? Tunene maneno machafu? Tusengenye? Dua ni kitu muhimu. Dua ni kitu muhimu sana. Sasa ile dua ikiletwa kwenye kunuti, Allahumma hadina, mpaka tufike waqina sharra ma qadait. Baada ya hapa si dua, ni thana. Fa innaka taqdi wala yuqla alayk. Maimamu wengi huleta kwa siri, na ndio hata wale waswalio misikiti ya kuletwa kunuti hawaijui. Baada ya hapo ukimwambia endelea, hajui kitu, sababu hajaisikia.
Wajua faida na natija ya kuleta kitu kwa sauti ina faida mbili. Humkumbusha alosahau, humkumbusha alosahau na humfundisha asiyojua. Wallahi wazee wengi wamejua dua za baada ya swala zile, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh. Wengi wamezisoma si chuoni, wamezisoma misikitini, lakini leo hatuzijui. Utamwona mtu hushika vidole tu, lakini ukimuuliza hata wewe leta dua gani, hajui. Hatujui. Wengi zamani walikisoma Yasini kwa kusikia Yasini watu wakishuka nao kwa umoja. Zile amana rasulu bima unzila, Ayatul Kursi watu walikisoma kwa kuisikia katika kila kwenye shughuli, watu wakishuka na Ayatul Kursi na wao wakisikia. Yo haisomwi tena. Mitihani hiyo, kila mtu ataka neno kwa siri. Kama Mungu amekataza Qur'ani kusoma kwa Mungu alokataza ni jambo moja tu katika Qur'ani, lisitolewe sauti. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl. Bas, tangazo hili, Mungu hapendi neno baya kulidhihirisha. Bas, dhikri si neno baya, la ilaha illallah si neno baya, takbira si neno. Bas, kitu kilokatazwa katika Qur'ani kukitolea sauti ni kimoja tu, la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl. Mungu hapendi sui min alqawl, neno chafu kulizungumza kwa sauti. Leo tumeata kunena neno zuri, tumekuwa hunena maneno machafu kwa sauti. Tena hatutosheki, mtu atakuja na kwenye social media haswa apromoshe. La haula wala quwwata illa billah. Ukitaja la ilaha illallah kwambia sisi si watu wa la ilaha illallah. Wewe mtu wa nani kama si wa la ilaha illallah? La haula wala fika hadi mtu kukosa hisia, mimi sisi watu wa la ilaha illallah, hatutaki la ilaha illallah. La haula, hutaki la ilaha illallah, wataka nini wewe? Kipi baada ya la ilaha illallah kiwa wewe hukitaki, wataka nini sasa? Kwa hiyo maimamu huleta kwa siri hapa na sijui wameipata wapi. Taka vile vile atoe sauti, innaka taqdi wala yuqla alayk innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kisha mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kunuti katika swala ya alfajiri kwa madhhabu ya Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi ni sunna. Madhhabu matatu wao katika swala ya alfajiri si sunna. Kwa hiyo mwenye kuata hii kunuti, ikiwa yeye anafuata Shafi'i, kuna sehemu tatu kukumbuka. Kuna kumbuka kabla hajafika sehemu ya kurukuu. Ukikumbuka kabla hujafika sehemu ya kurukuu ni sunna urudi na si sunna usujudu sijda sahau. Ukikumbuka baada ya kurukuu kwamba wewe uko karibu na kusujudu, ni sunna urudi na ni sunna baada yake usujudu sijda sahau. Ukikumbuka ushafika kwenye sijida, ushasujudu, mimi nimeata kunuti, si sunna kurudi. Kwa nini si sunna kurudi? Kwa sababu talabasta bil fardh, ushavaana na faradhi, ushaingia kwenye faradhi, kwa sababu sijida ni faradhi, sijida ni nguzo, na sujudi na kunuti ni sunna. Kwa hiyo haifai kisharia kuata nguzo kwa ajili ya sunna. Huwezi kurudi kwenye sunna ukiwa wewe ushaingia kwenye nguzo. Kinyume lao ulikuwa umeacha nguzo. Mathalan, tufaradhie mtu alikuwa ataka kurukuu lakini akasahau gari imekatika breki moya kwa moya mpaka sijida. Hey, we rukuu, yeye amekwenda moya kwa moya mpaka kwenye nini? Sijida. Akikumbuka uko kwenye sijida kwamba mimi nimeacha kufanya nini? Kurukuu. Afanye nini? Twamwambia rudi usimame urukuu. Kwa sababu wewe umeacha nguzo, umeingia kwenye nguzo, na ulikuwa hufai kuingia kwenye hii nguzo kabla wewe umeacha rukuu, umeacha itidali. Sasa kwa nini nirudi nisimame na mimi nimeacha rukuu? Si nirudi tu nishike magoti? Kwa nini unirudishe gea moja kwa moja mpaka ya kusimama? Kwa sababu katika sharuti za kurukuu an la yaksuda lihuwihi ghaira rukui. Wewe ulikuwa umeinama kwa ajili ya kusujudu, hukuinama kwa ajili ya kufanya nini? Ya kurukuu. Tuliwahi kupiga mfano kule, la mtu saa nyingine kuna watu akichemua, mashallah, ile chemuzi huya ya nguvu, yeye ameshamaliza ataka kurukuu, atakurukuu ile mpaka ameinama.
Amepiga ya nguvu manake mpaka ameinama, akaona mmeinama, sina haja ya kuinuka, hapa hapa chini, Allahu Akbar, akashika magoti. Akamwambia la, we hukuinama kwa ajili ya kurukuu, we uliinama kwa ajili ya kufanya nini? Kuchemua. Kwa hiyo inuka. Inuka sasa ndio ukusudie wainama kwa ajili ya kurukuu. Kwa hiyo anapokumbuka yeye ameata nguzo, akaikumbuka nguzo ndani ya nguzo, maadamu nguzo ile aliyomo ndani sio ile nguzo aloiata, tutamwambia lazima uate hii nguzo urudi. Mfano, mtu ameswali, namalizia hapa, mtu ameswali, badala ya kusoma Fatiha akasahau kamwe. Jua tena watu ndani ya swala, na kila mmoja huja msikitini, zingine ana yake. Huyu mmepanga leo pengine ndio kuona na gavana, mambo yote huyapanga kwenye swala. La haula wala quwwata. Huu gavana uliosimama mbele yake ni muhimu zaidi kuliko hoyo. Wewe uko mbele ya Allah, kuna ambaye aweza kukutatulia matatizo zaidi ya huyu? Lakini miskini, baadhi ya watu ghafla huwailia. Kumbuka hiyo, sisi mimi nikaenda wallahi nitaka nimpate na mudi mzuri, nitaka niulize yeye una haja gani baada hiyo, nitaka nipate opportunity hiyo. Oh, hakuna opportunity kama haya. Mtume kana idha hazabahu amrun ahraa ila sala, likimpata jambo hukimbilia msikitini. Bas, Allahu akbar, meruku, sami Allahu liman hamida, sawa sawa, mesujudu, Allahu akbar, kwenye sijda. Mimi sikusoma Fatiha hiyo. Fatiha niloisoma mimi kupanga mpango wa kwenda kuonana na fulani. La haula wala quwwata. Sasa fanyeni hata sijda, rudi usome Fatiha. Baada ya Fatiha, sasa ilikuwa nisharukuu, hakuna kurukuu in advance. Utarukuu, utaitadili, ndio ende tena sijda. Lakini twende kinyume, ameata Fatiha, akarukuu, akasujudu, sijda ya kwanza, sijda ya pili, akainuka. Kwenye kuinuka kusoma Fatiha akakumbuka mimi ile raka ya kwanza sikusoma Fatiha. Tutamwambia ile imekwenda na maji, raka yako ya kwanza ndio hii. Sababu umekumbuka nguzo kwenye nguzo kama ile ile ulioiacha. Na maana ile raka nzima imepita na kipepo, imekwenda na maji, wewe hisabu ndio raka yako ya kwanza. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.